Kawaida mpaka Mungu aingilie zote.
Wa, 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 wa. Siku ya leo yani ni noma noma rei, wanavyosema wenyewe ni noma noma rei.
Leo ni noma noma.
Hapa kuna jamaa anajiita pasta.
Okay.
Pasta jina yake
Alisema mboloko amani.
ehe, hiyo jina kuisoma ndo shida. That's why nilikuwa nataka kuiacha, labda tatambia mwenyewe, usitaki kujua, unaweza soma pronunciation iwe tofauti.
Yeah, labda hata pia si hivyo.
Ehe. Anasema kwamba yeye ni pasta kutoka ule upande wa Junda na yuko na kanisa lake, lakini sasa kuna muumini mmoja ndani ya kanisa, yeye alikimbia na sadaka. Eh?
Alikimbia na sadaka.
Alikimbia na sadaka.
Sasa amekuja Alshifa anataka kusaidiwa aje?
Bostik. Pasta amekuja Alshifa, amepiga simu, anasema tumpigie simu yule muumini wake, ametoa namba yake ya simu pale, tumuulize mbona aliamua kutoroka na zile sadaka akaenda nazo chini ya maji.
Lakini ujue upasta pia anajaibisha, sababu watu wataona ni kama tu anapenda pesa.
Itabidi tumsikize. Wajua bosi, sisi tuko hapa kwa kusameheana. Labda pasta alitaka vile anataka kuomba msamaha, ama ni pasta sijui alikuwa anataka nini kwa huyu kijana ama kwa huyu muumini, sijui ni baba sijui ni kijana.
Ai, nayo ni kali. Itabidi tuatafute tusikie story.
Acha tumtafute pasta hewani tuone kama atasema nini pasta siku ya leo.
Yeah.
Manake leo ya leo kali. Hii ya leo,
Hii ni kali kweli. Maana nilisema weekend hii kuna mambo.
hii ya leo kali. Pasta aliangalia bana, kwani nitakula wapi, nitapata wapi nini mimi? Yetwaje?
Unga.
Nitapata wapi unga? Haya, apart from unga akaangalia dan hapa noma sana.
Noma sana.
Acha jaribu kumtafuta pasta.
Ndio maana mkaimbiwa nyimbo na Meja, pasta anaishi Runda, muumini anaishi Kayole.
Pasta. Ehe. Ndo hapo sasa.
Mambo gani haya?
Acha tupige muziki kidogo tukimtafuta pasta, alafu nitakuja hewani tumsikie pasta anasema nini kidogo tu, alafu tumsikie pasta anasema nini.
Tabia zako zimeshakuponza mke na watoto wamekimbia, tulikukanya chunga heshima ya.
Ehe, pasta ndo huyu. Acha tumtafute pasta. Acha tumtafute pasta, tumsikie pasta anasema nini. Pasta siku ya leo, sijui tuanze maombi bosi tayari moja kwa moja ama itakuwaje?
Tayari ni pasta.
Hapo unaambia usipounganisha huenda ukapewa laana wewe. Hello.
Hello.
Hello, habari ya pasta?
Ah, salama sana, habari za huko?
Salama sana pasta, jina lako ni gumu kwangu kulisoma.
Pastor Mabokolo.
Pasta Mabokolo. Hey.
Nilikwambia.
Mabokolo kutoka Kongo lakini naishi huku Kenya huku maeneo ya Junda.
Okay, umetoka Kongo umekuja Kenya.
Fanya mambo biashara zangu hapa Kenya kidogo kidogo za kuuza magari.
Ehe.
Lakini kumefungua kanisa langu hapo maeneo ya Junda.
Okay.
Pasta anauza magari.
Pastor, what happened?
Sasa ndugu yangu nakwambia bwana, dunia hii kuna watu na viatu.
Ehe. Hey.
Sasa kuna mdogo wangu hapa hivi, yeye ni assistant pastor, yani kwa ile kanisa langu pale, sitaki taja wapi.
Ni assistant pastor wako.
Sasa ananisaidia masuala fulani fulani ya kuweka pale sadaka sadaka hivi, so na mambo kama hayo na kufanya ma events nini maharambee hizi mambo kama hayo
Ehe. Okay.
ndio.
Ehe, halafu?
Sasa jana Jumapili hii yenye imeisha jana, tumekuwa pale na ibada nzuri namna hiyo, watu wakakuja kwa wingi.
Ehe. Okay.
Tulikuwa na ile ibada tunasema ibada ya kupea watu kazi, yani unaelewa? Tukaombea watu pale, naombea watu wakifanya kazi, mtu akitoa sadaka yake tunamwombea anapata kazi namna hiyo namna hiyo. Alafu sasa huyu bingwa huyu akasepa na sadaka yenyewe watu walikuwa wametoa nayo.
Yes. Akasepa nayo.
Sasa akatoroka nayo. Yaani ile sasa tumemaliza hilo mchango nini, kutoa shukurani, sadaka nini, basi na huyo jamaa akachukua pesa yangu akaenda nayo sasa.
Ehe. Ulijaribu kumpigia simu labda pastor ukamuuliza mbona akatoroka na sadaka?
Nimejaribu kumpigia simu, nampigia simu lakini simu zangu hazishiki. Nimemtumia ujumbe ingawa sijampata bado, haja reply ujumbe zangu.
Okay.
Ndio maana nikaamua kutuma ujumbe hapo studio ati angalau muweze kufuatilizia hii maswala.
Okay.
Ndio, ndio.
Ayo, tunazama kidogo tumtafute muumini pastor wako mdogo, alafu tutakuleta hewani moja kwa moja.
Naam.
Usikate simu.
Ah, ni sawa.
Tuone kama naye anasema nini upande wa kwake. Boss chick, unasikia hayo maneno?
Unasikia maneno hayo?
Pasta ako na guts kweli, unajua hewani.
Unasikia maneno boss chick hayo? Eh?
Ako na guts.
Unasikia maneno boss chick? Eti pasta mdogo, pasta mdogo atoroka na nini?
Anajua anatushtua bana. Mambo kama haya. Atoroka na pesa, lakini unajua vitu hizi watu wanapaswa kutatua wenyewe kwa wenyewe kanisani.
Atoroka na pesa. Haya.
Lakini leo inaletwa wazi.
Cha msingi na cha mfereji tutajua pasta ni pasta cha ukweli ama ni pasta wa kuvimbia watu tu. Tutajua tu.
Kula sadaka.
Ehe, haya. Muumini popote ulipo shika simu tafadhali. Manake ama wewe nawe utatoroka kama ulivyotoroka na sadaka utashika.
Huyo nafikiri ni Tala.
Hello.
Hello.
Habari ya leo ndugu yangu?
Nzuri sana, mambo vipi?
Popoa vipi kaka?
Hello.
Yes, hello.
Naam, nakupata.
Wewe nakupata fresh kabisa kaka.
Nani mwenzangu?
Hapa nimepata ujumbe na kupigia simu kutoka Alshifa TV.
Naam.
Kipindi kilicho hewani ni Dira ya Jamii, natoka kwenye segment ya msamaha.
Aha.
Ushategea kipindi kama hicho labda kaka?
Ah, bado kakangu.
Okay, sasa
Naam. Aha.
inasemekana kwamba kaka, mimi nimepata ujumbe hapa kutoka pasta mmoja katika kanisa moja maeneo ya Junda.
Aha.
Na amenitumia ujumbe kwamba wewe ni mwanachini wa pasta, yani wewe ni junior pastor.
Mdogo wa pasta.
Mhm.
Hiyo ni kweli ama ametuletea mafiongo kwanza?
Naam, mimi ni mmoja kati ya wale viongozi pale kanisani.
Okay, wewe ni mmoja kati ya viongozi pale kanisani.
Naam, naongoza vijana pale.
Hey!
Wewe ni kiongozi wa vijana tena na wewe ni mdogo wa pasta.
Aha, mimi ni kiongozi.
Lakini sasa pasta mkubwa anajulikana kama Mabokolo.
Naam.
I hope ni hivyo. Amesema kuwa ulikimbia na sadaka pale kanisani.
Aha.
Siku ya jana hiyo.
Naam.
Na sasa tunataka kujua kama ni kweli ulikimbia na sadaka na kwa nini ulikimbia na hiyo sadaka.
Na kabla tuende mbali bro, tungetaka kujua pia jina lako, uko maeneo gani na unaitwa nani?
Aha. Naam, mimi naitwa Samson.
Samson.
Aha.
Unatokea maeneo gani Samson?
Mimi natokea tu hapa maeneo ya Mshomoroni hapa.
Mshomoroni. Junda na Mshomoroni si mbali na mbali kabisa.
Aha.
Nadhani hapo hapo tu.
Naam.
Sasa bro, what happened yesterday?
Mimi ni pastor wangu nimejaribu kumpigia, akajaribu kumueleza kwamba mimi nilikuwa nimeweza kupatwa na matatizo na nilikuwa nataka kujisaidia.
Aha. Okay.
Lakini sasa nilipoona kwamba mambo yamezidi kuwa magumu na labda msaada siwezi kupata, ndio mimi nikaamua kufanya vile.
Ni muda gani ulijaribu kumwelezea pasta na akawa hataki kukusikiza?
Like 2 weeks nyuma hivi nilikuwa nimemwelezea, lakini ni kama hakunielewa.
Okay.
Naam.
Sasa kaka, nataka tumulete pastor on air.
Aha. Naam.
Umsikize anachosema.
Aha.
Alafu cha msingi na cha mfereji tunachotaka kaka hapo kama segment yetu tunavyosema ni msamaha.
Aha.
Msameane muishi vizuri.
Yeah.
Ah, sawa sawa.
Acha nimlete pastor hewani. Hello pastor.
Naam.
Yeah, niko naye kakangu Samson hapa.
Naam.
Hebu muongeleshe kaka.
Hey, yako hapo, ako hapo hivyo?
Muongeleshe anakusikia.
Oi.
Oh, mambo vipi?
Asifiwe.
Asifiwe kabisa.
Wewe vipi sadaka iko wapi?
Ah, nilikueleza pasta jamani.
Sasa wewe ukaamua kutoka na sadaka zangu?
Si hivyo pasta, nilikwambia kwamba nitajipanga panga kisha nitakurejeshea pesa.
Ngoja kwanza. Sasa wewe uliamuaje kutoka na sadaka?
Sasa mimi pasta nilikueleza kwamba matatizo yangu, lakini wewe ukawa unielewi.
Wewe unajua kwa maandiko matakatifu ni dhambi kwenda na sadaka.
Na ndio najua.
Lakini sasa mbona ukatoka na sadaka zote?
Ya, sasa mimi nilikueleza, lakini matatizo ndio maandiko yanasema, lakini mimi nilikuwa na njaa.
Hata kama ulikuwa na njaa, ngoja kwanza. Unajua hata kama uko na njaa, wanasema fungu la kumi alishiki, ni mtumishi wa Mungu peke yake ndio anafaa kuguza. Lakini sasa wewe ni mtumishi mdogo, mbona ukaamua kwenda nazo?
Lakini sasa sikuwa na kitu cha kujisaidia kwa wakati ule.
Sasa ungekuja taratibu za kanisa tuongee hiyo mambo.
Lakini nilikuwa nimekueleza kama 2 weeks before.
Lakini maana yako umengoja, wewe umengoja, wewe ngoja kwanza, wewe umengoja ibada imekuwa watu wamekuwa wengi.
Lakini sasa,
Alafu sasa ndio unakuja unachukua sadaka unatoka kwenda nazo. Wakati huo nakupigia simu, wewe sikiza kwanza.
lakini sasa mimi
Mimi nakupigia simu hutaki kushika simu, nakutumia message hutaki kutumia message.
Pastor. Pastor.
aha.
Naam.
Kanisa lako linaitwaje pastor?
Kanisa langu sasa libana kwa sababu ya itifaki fulani.
Okay.
Naam, sasa utaniwia radhi hapo.
Okay, sawa. Pastor, muumini.
Maanake anaweza taja hewani alafu nikapoteza waumini tena.
Okay, Bwana Samson.
Naam.
Naam.
Hizi sadaka zenye ulitoroka nazo kaka siku ya jana ilikuwa kama kima cha shilingi ngapi?
Ilikuwa tu pesa, sio pesa mingi vile sana.
Mhm.
Ilikuwa kama 10,200.
Hey!
Anadanganya, ilikuwa 15,750.
Pasta ulihesabu pesa.
Najua bwana, wakati mwingine ambapo inabidi unakuwa chonjo chonjo, maanake si wanadamu hawaaminiki tena bwana.
Alafu pasta nikakusikia pahali kwamba unamwambia kwamba muumini kwamba angetoka na mbona aliamua
Naam.
Anatoka sadaka yote, angetoka na nusu.
kukimbia na sadaka zote? Kwani hizi sadaka huwaga mnazigawanya?
Unajua kwanza inafaa uelewa katika maandiko matakatifu kwamba sadaka kuna ile fungu la 10.
Aha. Mhm.
Hiyo fungu la 10 ni mtumishi wa Mungu peke yake ambaye anakula.
Sasa aliyotoroka nayo muumini ni fungu la 10 ama ni sadaka ile ya kawaida?
Ni sadaka.
Amechanganya zote akakimbia
Hapo
Wow, wow,
nazo sasa.
ameharibu
Unaona
wow, wow, wow.
kila kitu.
sasa hiyo?
Okay, sasa pasta nataka utuambie unachotaka jukwaa bwana Samson afanyeje?
Samson.
Mimi tu namuomba tu jamaa penye maanake hata si mshiriki wangu tena, maanake mimi naona kama atamtoa sasa, namuita jamaa arejeshe sadaka za kanisa, alafu yeye mambo mengine tutamaliza baadaye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama ni kurudi kanisani tutampea suspension ya kama miezi 6 hivi, asiwahi kanyanga kanisani, maanake kitendo alichokitenda kile ni kama kumkufuru Mungu.
Aha. Okay, bwana Samson, umemsikia pasta alichosema.
Naam. Aha, nimemsikia.
Tukupe muda gani utarudisha pesa ya wenyewe kanisani?
Labda tu kiasi tu nikihustle hustle kidogo, kisha tutajua venye nitafanya.
Aha. Na ulivyosikia kabisa kwamba huenda ukatengwa kanisani, kwamba usikanyage tena kanisani baada ya kurudisha pesa.
Aha.
Ulichofanya bro si poa.
Naam.
Ningependa sana muombe msamaha pasta na umwambie kwamba utarudisha hiyo hela kanisani.
Aha.
Mhm, mwambie pasta kusikie.
Na mimi nitamwambia tu kwa ajaribu tu kunielewa kwamba ni kitu ambacho kitakuja tu kwa muda na tukimaliza, asiwe na wasiwasi.
Mhm. Mhm. Okay, pastor umesikia?
Unamsikia huyo bwana, lakini inafaa kuja kanisani ombe kanisa msamaha.
Aha. Aha.
Maanake kinombe mimi msamaha itakuwa kama mimi binafsi, unaona?
Okay.
Yeye akuje aombe kanisa msamaha, aombe wazee wa kanisa pale, aombe pia vijana wako kanisani pale na wamama, chama cha wamama pia, na niombe msamaha kwa jumla.
Mhm. Mhm. Okay, nadhani bwana Samson umeelewa jambo hilo na utafanya hivyo kama alivyotoa maagizo pastor.
Naam, nimeweza kumuelewa kabisa.
Okay, shukran sana na muwe na jioni njema nyote wawili.
Sawa sawa.
Asante.
Haya, na msameheane kabisa. Boss chick.
Pasta, sijui ni kama Pasta Kanyari vile wale wanakwambia utoe fungu la 10, 320, ilikuwa ni 320 ama 310.
Boss chick unasikia? Ehe. Ehe.
Yaani unajua ni mambo ya mimi siwezi ingilia mtumishi wa Mungu, yeye ndo anajua na Mungu wake.
Eh.